Majina yangu naitwa Nindiu Mpangile kutokea Clavia Insurance Brokers. Tuko hapa leo kwenye mwalo wa Kirumba kwa ajili ya kuwaletea bima wavuvi na watu wote ambao wako kwenye mlolongo mzima wa uvuvi wa hapa kwenye mwalo wa Kirumba. Kwa bima ya kwanza ambayo tumeileta ni bima kwa ajili ya mitumbwi au bima kwa ajili ya vyombo vya uvuvi ambavyo mvuvi anatakiwa au yule mmiliki anatakiwa kukatia chombo chake bima ili kinapopata madhara, mfano kuzama au kuungua au ajali ya aina yoyote, basi bima iweze kufidia na asiwe amepata hasara. Lakini sio tu mitumbwi peke yake au maboti peke yake, ila pia inatoa fidia ya bima kwa wale ambao wanahusika kwenye kile chombo, kama ni nahodha pamoja na ule msaidizi wake, kuweza kuwapa bima ya maisha ambayo ikitokea wamefariki au wamepata ulemavu wa kudumu au basi wameumwa na wamehitaji bima zile za kurudishiwa huduma za matibabu, bima hii inatoa pia huduma hiyo. Zaidi ya yote pia tumeleta bima kwa ajili ya bima za mizigo ambayo inasafirishwa mahali hapa, usafirishaji wa mizigo, kwa sababu hawa wanasafirisha samaki, wanasafirisha dagaa kuelekea kupitia ziwani na hata pia kuelekea mikoa mingine kwenye magari, lakini mizigo hii mara nyingi inakuwa haina bima. Hivyo tumekuja kwa ajili ya kuwashawishi kwamba waweze kukatia bima ili wasipate hizo hasara, kwa sababu wana hasara za mizigo ya dagaa kuzama na moja kwa moja mtu anakuwa amepoteza mtaji wake. Kwa hiyo sisi tumeleta bima ya mizigo kwa gharama nafuu kabisa ili watu waweze kukatia mizigo yao pia bima ili wasipate hasara panapotokea majanga ya ajali za kuzama, kuibiwa na vitu kama hivyo. Lakini bima nyingine ambayo tumeileta ni bima za vikundi, kwa sababu huku kwenye hii mialo kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinafanya kazi, na katika hivyo vikundi wanakuwa wana utaratibu wa kuchangishana mara kwa mara panapotokea misiba au panapotokea majanga. Kwa hiyo tumewaletea bima ya gharama nafuu kabisa ya maisha ambayo inatoa fidia kuanzia milioni 10 kwa mtu anapokuwa amefariki au mwanafamilia wake, hata watoto au mke mwenzi wake wanapokuwa wamefariki, bima inatoa mkono wa pole. Kwa hiyo hii inawasaidia kupunguza ile michango ya mara kwa mara panapotokea majanga kama hayo katika vikundi vyao hapa mwaloni, na hivyo kuweza kuwasaidia kuhifadhi kile kipato ambacho wanafanikiwa kukipata katika shughuli zao za kila siku.
Kwa majina naitwa Erasto Barosha, mwenyekiti wa chama cha ushirika wa samaki Mwaloni na mwenyekiti wa jukwaa la ushirika mkoa wa Mwanza. Vyombo vyetu vilikuwa vikatiwi bima, lakini leo wamesema kwamba watatoa huduma ya bima ya mitumbwi, watatoa huduma ya bima ya mizigo yetu. Kwa hiyo tunasema kwa leo tuna faraja, tumeona serikali sasa imeanza kujali wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wa mazao ya samaki na dagaa na vyombo vyetu. Hii tunaona kama ni jambo lililo jema, na si hivyo tu, wametuletea na bima ya mafao ambao sisi kama jamii ambao tunakaa kwa pamoja tuna vikundi ambavyo tunasaidiana katika shida na raha, lakini wamesema wao wanaweza katatua ile changamoto kwa gharama ndogo na tukapewa mkono wa pole. Kwa kuchangia tu 30,000 unaweza ukapewa milioni 5 mpaka milioni 6. Ukifa mwenyewe milioni 6, ukifiwa milioni 5.
Kwa majina naitwa Temistokles Salvatori Miwasha. Sawa. Mfanyabiashara wa hapa Mwaloni. Vifurushi vilivyoletwa hapa vya bima, tunasema bima ni maisha, na bila bima kuna maisha. Binafsi kwa ufafanuzi nimeweza kuridhika navyo na nimeona vinafaa na vitatusaidia sana, hasa kwenye bima za maisha, lakini pia hata kwenye vikundi. Kwenye vikundi vyetu, kwa sababu sasa hivi watu tumejiunga katika vikundi. Hata hili soko liko katika vikundi, kuna ushirika, vyama vingi viko kwenye ushirika. Kwa hiyo tunasema tunaridhika navyo, basi kilichopo tutaendelea kuwashawishi na wengine ili waweze kushiriki vizuri kwenye vikundi na kukata bima hizo.